Ninakusalimu kwa jina la Bwana, mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Adelante. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutakia baraka, Mungu akubariki unapotazama na kusikiliza somo la siku ya leo. Na mimi ninayezungumza nawe naitwa Mchungaji Nashon Lameck, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na nipende kukukaribisha sana katika kujifunza neno la Mungu kwa wakati huu. Na neno la Bwana kwa wakati huu tunaangalia katika kitabu cha Mwanzo na ile sura ya 12 na lile fungu la kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Kuna jambo hapa. Kuna jambo hapa kwamba Bwana anamwambia Abraham, utoke wewe, namba moja, katika nchi yako, namba mbili, kwa jamaa zako, namba tatu, kwa nyumba ya baba yako. Na kisha anampatia agizo ya kwamba uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa maana hata sasa unahitaji kuzungumza nasi. Ninaomba Roho yule Mtakatifu aliyeleta badiliko la mioyo ya watu wako tangu zamani za kuwekwa misingi ya ulimwengu, atusaidie tumuone Yesu kupitia neno hili. Nami ni radhi kuwa chombo kwa ajili ya sifa zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mtazamaji, nimekwambia yako mambo matatu hapa. Bwana anamwambia Abraham, Abraham toka, toka wewe katika nchi yako, kwa jamaa zako na kwa nyumba ya baba yako. Unaanza kujiuliza, yani Mungu anapomwita mtu, je, ni lazima mtu aondoke kwa jamaa yake, aondoke kwa watu wake, aondoke nyumbani kwao? Hivi kweli ni Mungu aina gani huyo ambaye akitaka kuzungumza na mtu lazima muite amuondoe kwa watu? Lakini unajiuliza tena, je, Abraham hakuwa amejenga? Alikuwa amejenga, na sasa hiyo nyumba atamwachia nani? Na je, Abraham hakuwa na marafiki alipokuwa akikaa? Ndiyo, alikuwa na marafiki, maana ni mwanadamu gani asiyekuwa na rafiki? Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwambia uache marafiki zako. Je, linawezekana hili? Abraham ataishije? Je, Abraham hakuwa na ndugu aliozaliwa nao? Kwa nini Mungu anamwambia Abraham, njoo, acha vyote na unifuate? Kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho kimejenga msingi wa teolojia ya wokovu wa mwanadamu. Kitabu hiki kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Musa. Na Musa ni kijana wa mzee Amram ambaye ndugu zake ni Haruni pamoja na Miriam. Musa anaandika kitabu hiki cha Mwanzo akielezea habari ya Mungu wa Israeli mwenye nguvu, Mungu muumbaji, Mungu mfanye miujiza, Mungu anayeokoa, Mungu chanzo cha vyote, Mungu anayefanya mambo makubwa, Mungu anayewaita watu na kuwafanya kuwa taifa lake. Sura ya kwanza hadi sura ya 11 ya kitabu hiki cha Mwanzo inajengwa na historia ya mambo ya awali. Inajengwa na historia ya uumbaji. Inajengwa na historia ya namna ambavyo mwanadamu alitenda dhambi. Inajengwa na historia ya mnara wa Babeli. Inajengwa na historia ya habari ya uzao wa kwanza kabisa baada ya Adamu. Lakini sura ya 12, mtazamaji na msikilizaji, sura ya 12 ndiyo kiini cha sura cha kitabu cha Mwanzo, sura hii ya 12. Maana sura ya 12 hadi sura ya 50 inazungumza habari ya historia ya wazee wa imani, historia ya Ibrahim, historia ya Isaka, historia ya Yakobo, historia ya Yusufu, na kisha wale wana 12 wa mzee Yakobo kama taifa teule na takatifu la watu wa Mungu ambao ni Israeli. Sura hii ya 12 ni ya muhimu sana uweze kuielewa na mimi pia niweze kuielewa, na kisha nikielewa, ninayo imani na amani moyoni mwangu ya kwamba Kristo anaporudi mara ya pili, mimi nitaupata na kuurithi uzima wa milele. Ukielewa sura hii utakuwa na amani. Hata kama mambo yatatokea katika ulimwengu huu, bado utabaki katika kweli ya neno la Mungu, kwa maana Mungu ana kusudi pamoja na wewe. Abraham basi ni nani? Abraham hatuwezi kumpata vizuri mpaka turudi kwenye sura ya 11 ya kitabu cha Mwanzo, ambayo inaandika habari za Abraham. Lile fungu la 27, neno la Bwana linasema, na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abraham na Nahori na Haran. Haran akamzaa Lutu. Haran akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo. Fungu lile la 29, Abraham na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abraham aliitwa Sarai, na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Haran, ambaye alikuwa baba wa Milka na wa Iska. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamtoa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe, na Sarai mkwewe, mke wa Abraham mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani. Wakafika mpaka wa Harani wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Haran. Ni mafungu ambayo ninayapenda mno. Tunajifunza juu ya Abraham. Abraham ametoka kwa mzee Tera. Tera ambaye ni mzao wa Shem, ambaye ni mwana wa Nuhu. Tera anawazaa watoto watatu. Anamzaa Abraham, anamzaa Nahori na kisha anamzaa Haran. Ukiangalia vizuri, kuna kosa hapa. Kosa gani hapa ambalo ninapenda uliangalie katika sura hii? Mwandishi ni Musa. Na Musa anapoandika habari ya uzao wa Tera, haanzi na mtoto mkubwa. Sijui kama unanielewa. Haanzi na mtoto mkubwa. Anaanza na Abraham. Kwa nini anaanza na Abraham? Kwa sababu ndiyo tageti yake. Kwa hiyo katika familia ya mzee Tera, mtoto mkubwa alikuwa ni Haran. Haran ambaye ni baba wa Lutu, lakini pia ni baba wa Milka na pia ni baba wa Iska. Katika uhai wake Haran alizaa watoto watatu. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu kifo ni matokeo ya uasi pale Edeni, analala usingizi wa mauti. Mpendwa, yawezekana na wewe umewahi kufiwa. Neno la Mungu linasema, naye Kristo atakuja pamoja na mwaliko wa malaika, nayo parapanda italia, na wote waliokufa katika Bwana watafufuliwa, na sisi tutakaokuwa hai tutabadilishwa tena miili yetu ivae miili ya kutokufa, na kisha tutamlaki Bwana hewani, na tutaondoka pamoja na Kristo kuingia katika mji mtakatifu. Wewe ambaye umefiwa na baba yako, wewe ambaye umefiwa na mama yako, wewe ambaye umefiwa na mume wako, wewe ambaye umefiwa na mke wako, wewe ambaye umefiwa na watoto wako, wewe ambaye umefiwa na kiongozi wako, wewe ambaye umefiwa na jirani yako, usiogope. Yesu Kristo atakuja, na atakapokuja wafu wote watafufuliwa. Wale waliolala katika tumaini, wale waliolala katika Bwana watafufuliwa, wamuone Bwana na kuurithi uzima wa milele. Milele na milele wataishi pamoja na Bwana. Kwa hiyo ninakutia moyo, mchague Bwana, ili hata kama ukifa leo ulale katika tumaini katika Bwana kwa ajili ya ufufuo wa waliokufa watakaofufuliwa na Kristo kwa ajili ya kuishi milele pamoja na Bwana. Lakini kama utakufa haujampokea Bwana kama Yesu, kama Mwokozi wa maisha yako, mpendwa, utalala kifo cha milele. Maana neno la Mungu linasema baada ya ule ufufuo wa watakatifu, ule ufufuo wa kwanza, ufufuo wa pili ni wa watu ambao hawakumwamini wala kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao, na hao watafufuliwa mara ya pili, na kisha watachomwa moto na kuangamia, na kisha kumbukumbu lao litakuwa limesahaulika milele katika vizazi vyote. Ogopa, kama leo moto tu ambao tunapikia katika majumba yetu unaunguza na kuchoma kiasi hicho, je, moto ule ambao utakuwa wa kuangamiza waovu utakuwa mkali kiasi gani? Mpokee Yesu mpendwa, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili hata kama ukilala usingizi wa mauti ulale katika tumaini kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo Harani analala usingizi wa mauti. Anapolala usingizi wa mauti, Mzee Tera anawaona vijana wake wamekuwa, anamwambia hey, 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 Naoli, Naoli, tafadhali umefikia wakati wa kuoa, oa. Inawatia moyo vijana pamoja na mabinti, kama umri umefika wa kuolewa na kuoa, oa. Usikae hata ukamkosea Mungu kwa kutokuwa mwaminifu. Kwa hiyo Naoli anamtoa Milka, Milka ambaye ni mtoto wa kaka yake, anamuoa. Oh, anamuoa kitu ambacho ilikuwa ni machukizo mbele za Bwana. Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 18, Mambo ya Walawi sura ile ya 18, neno la Mungu katika lile fungu la 16, usifunue utupu wa mke wa nduguyo, maana ni utupu wa nduguyo. Lakini lile fungu la 9 anasema utupu wa umbu lako, binti ya baba yako au binti wa mama yako, kwamba alizaliwa nyumbani mwenu au kwamba alizaliwa kwingine, utupu wa hao usiufunue. Utupu wa binti ya mwanao mume au wa binti ya binti yako, utupu wao hao usiufunue, kwa kuwa ndio utupu wako mwenyewe. Na ukiendelea kusoma sura yote ya 18 inaelezea ya kwamba ilikuwa ni makosa, na ni makosa hata leo, ndugu kwa ndugu kuoana. Ninajua yako baadhi ya makabila wanaoana ndugu kwa ndugu, lakini neno la Mungu linakataa kwamba ni kosa unapoolewa ama kumwoa ndugu yako. Kwa hiyo tayari tunaona kosa la kwanza katika familia ya Abraham, ya kwamba ndugu yake amemuoa mtoto wa kaka yake.
Lakini Abraham na yeye anamuoa Sarai. Sarai ambaye walimu wengi wa Biblia wanaandika na kusema hapa tumetajiwa Iska kama mtoto wa Haran, lakini hatumpati Iska tena baadaye tunaposoma Biblia. Bila shaka Iska jina lake la pili alikuwa ni Sarai. Kwa hiyo bila shaka familia ya Abraham wote walioana ndugu kwa ndugu. Lakini pia waandishi wengine wa Biblia wanateolojia wanaandika na kusema yawezekana sio Iska, lakini yawezekana mzee Tera alikuwa na mwanamke mwingine ambaye alimzalia mtoto mwanamke ambaye ni binti akaitwa Sarai. Kwa hiyo mzee Tera katika umri wake akasema, sasa wewe mtwae dada yako na umuoe. Maana mnakumbuka vizuri Abraham anapofika Misri kwa mfalme Farao anamwambia huyu ni dada yangu, mtoto wa baba yangu, lakini si wa mama yangu mzazi. Kwa hiyo ziko aina mbili ya views ambayo walimu wengi wa Biblia wameandika. Na Abraham anamuoa ndugu yake, ni kosa tayari hili tena, na anapomuoa tayari amemkosea Mungu. Kwa tamaduni zao walikuwa ni sahihi. Mpendwa, yawezekana tamaduni yako kuna mambo mnayofanya kwenu ninyi ni sahihi, lakini mbele za Mungu ni machukizo. Wakati huu ninakutia moyo kwa maneno haya ya kwamba acha tamaduni zozote na mila zozote zinazoenda kinyume na neno la Mungu, ni machukizo, acha. Abraham wameoana ndugu, kitu ambacho ni dhambi na kosa mbele za Mungu. Lakini huyo mtu ambaye ameoana na ndugu yake Abraham, si tu kuoa, anaishi katika mji wa Ur ya Wakalidayo, Babeli. Babeli ambayo ilikuwa ni machukizo. Maana kwenye sura ile sura ya 11 ya kitabu cha Mwanzo, wale watu wakajitengenezea mji na Mungu akauangamiza ule mji wa Babeli. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na machafuko. Kulikuwa na machafuko katika mji. Watu walitafuta mambo yao wenyewe, walisahau kumfuata Mungu, na Mungu akakasirika, akazitawanya, maana walikuwa wakijitafutia kutengeneza jina la wao wenyewe na sio Mungu. Kwa hiyo Abraham anakaa katika Ur wa Kalidayo, mahali ambapo ibada za kimizimu zinafanyika, mahali ambapo watu wanaabudu miungu, mahali ambapo watu hawalifuati neno la Mungu, ndiko Abraham anakokaa. Abraham kukaa katika Ur wa Kalidayo hakukumzuia Mungu kuja kwa Abraham. Maana yake nini? Mimi kuishi katika mji ambao ni mwovu hakuwezi kumzuia Mungu kuja kwangu. Mimi kukaa kwa watu ambao ni waovu hakunifanyi ama kumfanyi Mungu kushindwa kuzungumza na mimi. Unakumbuka sura ya 19 kitabu cha Mwanzo, Lutu alikuwa akikaa katika mji wa Sodoma na Gomora, mji mwovu kabisa, lakini pamoja na kwamba mji ulikuwa ni mwovu, bado Mungu alikuwa tayari kwenda kwa Lutu kuzungumza naye. Inawezekana unakaa katika mji mwovu, Mungu bado anaweza kuzungumza nawe. Yawezekana unaishi katika mazingira ya uovu, ya dhambi na machukizo na ibada za mizimu na ushirikina na mambo mengine yasiyofaa. Ninataka nikwambie, Mungu hajashindwa kuzungumza nawe. Hata wakati huu anazungumza nawe, anakuita, yuko na ujumbe, anahitaji akuokoe. Kwa hiyo Mungu anamwambia Abraham, Abraham, toka katika nchi yako, maana nchi yake imejaa ibada za sanamu.
Anamwambia toka kwa jamaa zako, maana jamaa yake Abraham ni watu ambao wanafata tamaduni na mila ambazo ni machukizo kwa Mungu. Na kisha anamwambia ondoka hata kwa nyumba ya baba yako, maana baba yake pia amekubali jambo hilo ambalo ni baya litendeke kwa watoto wake. Abraham anapoambiwa na Bwana, mara hii ana miaka ipatayo 75, anamwambia baba yake, baba, Mungu amezungumza nami. Baba yake anamuuliza, Mungu gani huyu ambaye mwanangu amezungumza nawe? Maana tunaye miungu mwingine ambaye tumekuwa tukimtumikia maisha yetu yote. Anasema hapana, huyu ni Mungu mwingine mgeni mpya, naye ameniahidi. Katika ile fungu la pili la kitabu cha Mwanzo 12 anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakubariki, nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Abraham anamwambia baba yake, yuko Mungu ameniahidi ya kwamba atanibariki nikimfuata. Yuko Mungu ameniahidi ya kwamba atanifanya kuwa taifa kubwa. Yuko Mungu ameniahidi ya kwamba nikimfuata atanilinda na kunibariki na kunizidisha. Anapoambiwa mzee Tera, anamwambia mwanangu, niko tayari na mimi kuambatana na huyo Mungu wako. Niko tayari kuambatana na huyo Mungu wako. Mpendwa, je, umewahi kuambia wengine habari za huyu Mungu unayemwabudu, Mungu wa mbinguni, muumbaji wa mbingu na nchi, ambaye anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha? Je, umewaambia wenzako? Neno la Mungu linasema enendeni ulimwenguni kote mkawahubiri wengine habari njema, ili kila aniaminie aweze kubatizwa aupate uzima na wokovu. Mzee Tera anamfuata kijana wake, anasema twende. Wanatembea, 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 lakini kwa bahati mbaya wito huu ulikuwa ni wa Mungu pekee kwa Abraham. Wanafika mahali panaitwa Haran, wanakaa. Yawezekana Tera kwa kuwa alikuwa ni mzee sana, miaka imekwenda, namwambia mwanangu, hatuwezi kuendelea, tupumzike. Na wanapofika wanakaa, Abraham pia anajisahau ya kwamba Mungu alimuita na kumwambia atoke katika nchi ya jamaa zake aende mahali pengine ambako amemwandalia. Abraham anasahau. Je, wito wako ni nini? Mungu alikuita, alikupatia wito gani? Wito wa Mungu kwa Abraham ulikuwa utoke katika jamaa yako. Lakini mara hii mzee Tera amemfanya Abraham asimame katika mji wa Harani na kufanya makazi. Mungu alikuita mpendwa, yawezekana uwe mhubiri wa Injili. Mungu alikuita, yawezekana uwe mwalimu wa neno lake. Mungu alikuita, yawezekana uwe mbaraka kwa wahitaji, wasaidie. Mungu alikupatia mume, alikupatia mke, uwe mwaminifu, ndio wito aliokupatia Bwana. Lakini pia wito mkubwa Mungu aliotupatia ni kuondoka, kuangaza ili watu wamjue Yesu Kristo. Unasali, je, watu wanamuona Yesu? Mungu akusaidie ukumbuke wito wako, maana miaka takribani 60 Abraham alikaa Haran akasahau. Kipindi hicho mzee Tera alikuwa na miaka ipatayo 130, akaondoka, na sasa anapofikisha miaka 205, miaka karibia 75, kuanzia 60 hadi 75, mzee Tera Mungu anaona kama nisipoingilia kati, wito wangu kwa Ibrahim utakuwa si chochote. Mzee Tera analala tena usingizi wa mauti. Anapolala usingizi wa mauti, ndipo Abraham anakumbuka Mungu alikuwa amemwambia aende Kanaani na si Haran. Na sasa anaondoka Abraham, amebaki yeye pamoja na mke wake pamoja na Rutu. Anamwambia tuondoke, twendeni Kanaani, maana Bwana aliniambia na sasa niko tayari. Yawezekana Mungu amekuwa akikuita kwa ajili ya kazi yake na umekuwa ukikaidi sauti yake. Unapolisikia neno hili la Bwana, amka, kubali kuitii sauti ya Mungu, mfuate Bwana, naye Mungu atakubariki. Ahadi yake ni kwamba nitakubariki, nitakufanya taifa kubwa, na wote wakubarikio Abraham watabarikiwa, na wote wanaokulaani watalaaniwa pia. Ninakupendekezea wakati huu mpendwa, ya kwamba mchague Yesu, litii neno lake, naye Bwana atakubariki. Abraham wito wake ulikuwa ni yeye mwenyewe na aondoke na mke wake, lakini baadaye Mungu akambariki. Vyote alivyokuwa ameviacha huko Uri wa Kaldayo, Mungu akamzidishia na kumpatia maradufu. Mungu anakuita uache marafiki waovu. Mungu anakuita uache tabia mbaya. Mungu anakuita uache dhambi. Mungu anakuita utoke katika mazingira ya ushirikina, mazingira ya uovu, mazingira ya dhambi, mazingira ya kuchepuka, mazingira ya kutokuwa mwaminifu katika ndoa yako. Mungu anakuita utoke huko alafu umfuate. Mungu akubariki. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Kama ni ombi lako mpendwa, na unatamani Bwana ya kwamba ule wito alioweka ndani yako utimie, basi tuombe pamoja. Mungu wa mbinguni, ulinena na Abraham. Ni kweli alikuwa ni mdhambi, lakini ukamwokoa. Na hata mtazamaji na msikilizaji na yeye pia ameamini, umuokoe kwa jina lako. Samehe dhambi na makosa yake, na kisha utuanzishe kuwa taifa jipya la watu wa Mungu kuanzia sasa na hata milele, ili ujapo mara ya pili sote tupate uzima wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ninakutakia baraka, na kama ambavyo nitangulia kusema, jina langu ni Mchungaji Nashon Lameck, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa mawasiliano yamkini ungehitaji msaada wowote wa kuhusu neno la Mungu, namba yangu ya simu ni 0715 33 86 00. Bwana na akubariki.